Yeah.
Sawa. Tumalize la mwisho hili. Kila ambacho kimetofauti ya nani ya Zuchu na Juma Lokole, maneno yale yalikuwa yanazungumzwa hapa katikati, wewe ni mtu wa karibu nao sana. Pengine vipi yameshaisha sasa matatizo au bado kuna namna mnaendelea kuongea nao wayamalize?
Alhamdulillah, alhamdulillah kwamba nani wakati huo pikipiki yako iko wapi kaka? Au tunabadilisha pinki tu kichwani?
Ehe.
Alhamdulillah jambo matatizo yameisha, na nichukue fursa hii kumshukuru Zuchu, nichukue fursa hii pia kumshukuru Juma Lokole. Unajua watu wengi walikuwa waelewi, lakini matatizo yetu sasa yalianza mbali. Nafikiri nyinyi mnafahamu. Tumeanza mashamshamu ilikuwa mashamshamu ilikuwa na sintofahamu hiyo na Zuchu muda mrefu ya mpaka kipindi marehemu ambavyo yupo hai, ushanifahamu vizuri. Na Zuchu alikuja akazungumza hapa kilichotokea ni wivu wake tunaye pia, akaja katika sehemu moja ama nyingine, wivu ukaja ukamuingiza pia, akaingia kwenye matatizo na sisi, lakini tukamuelewesha pia, umenielewa vizuri. Kwa hiyo tumeshaongea na Juma, mambo yote yameisha na alhamdulillah sasa hivi tuko vizuri kabisa.
Pengine kuna mtu anataka kwa uchache, lakini chanzo kwa nini hasa?
Chanzo ni kwamba Zuchu alikuwa amegombana na kaka yetu na Diamond.
Diamond.
Sasa unajua ukishaingia kwenye mapenzi unakuwa tena umetopea. Sasa sisi tukatoka, nafikiri siku yetu tulikuwa tumekesha wote kule kwenye show ya ile ya nini ya Serengeti ile ya.
Sawa kule.
Kwa kesho yake tukamleta yule Sara, wanaenda kamwambie. Kwa tukamleta hapa Zuchu, kwa akafikiria kwamba tunachochea, yani ndo tumefurahia tumemleta tena. Kwa hiyo baada ya kumleta yule Sara nitakamwambia hapa, sisi tunajua tunafanya content, tunajua kabisa katika maisha yetu tunafanya content, kumbe tayari wakati tunafanya content sisi tunafikiria content pia mambo yaende, kumbe tunamuuzi mke wa bosi wetu, umeshafahamu vizuri.
Kitu kisha basti mjini.
Kwa hiyo pale ndo akaja akachukia. Baada ya kuchukia kwa akatoa tamko lake pale, nafikiri aliandika akasema, bwana nini, kwa mimi kipindi kile nilikuwa na Dida, nilikuwa na tafadhali mimi naweza nikaimili kwa sababu mimi sina, wewe unajua kabisa sinaga ninachopotea, unajua zile, yani mimi maisha yangu nikishaondoka unajua zile, yani mimi ni bata tu, umeshanifahamu vizuri. Sasa ndo marehemu akaja akaniambia, "Hey, bwana umeona Zuchu katuambia nini na nini bwana, tusifanye tena content yake nini na nini na nini." Kwa mwisho wa siku tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa mambo yashapita.
Malimaliza. Kuna wengine ambao wanazungumza kwamba kile ambacho alikifanya Juma kuposti ujumbe wa mama mtu, kwa maana Khadija Kopa, kwamba si mwanamume akifanya hiki na hiki na hiki sio sawa. Ile ilikuwaje ile?
Yeah, sasa Juma yeye akaunganisha. Juma alipata hasira baada ya tamko, baada ya kutoka bwana mashamshamu isifanye chochote kinacho nihusu, au sio? Kwa hiyo Juma naye kama binadamu akachukulia, unajua zile. Kwa Juma akaposti ile interview ambayo tumeona aliyoposti siku ile, tushafanya na Bi Khadija kitambo muda mrefu sana ya. Kwa na Bi Khadija mwenyewe mpaka akaja akalalamika, akamwambia Zuchu, akasema msiniingize kwenye mambo yenu, maana Bi Khadija ni mtu mzima, unajua hawezi kuingilia mambo ambayo vijana tena tuna nani, unajua zile. Akaja akasema msiniingize kwenye mambo yenu. Kwa hiyo Juma akaja akaelewa. Kwa hiyo Juma alimuingiza Bi Khadija, kwa hiyo pale ndo alichochea, wakawa wakipigana simu na Zuchu nini na nini, lakini alhamdulillah mambo yamekuisha vizuri kabisa.
Okay. Pengine sasa hivi kwa namna unavyoona akikutana Juma na Zuchu, wanaweza kukaa sehemu moja kweli wakazungumza namna?
Nimekaa nao wote hawana baya. Juma namfahamu. Juma sio mtu wa kuweka kinyongo kwa muda mrefu hivyo. Zuchu pia naye, Zuchu tumekesha, shekhe wangu mpaka siku ile tulikuwa tumekesha, ndo chanzo cha mambo yote pati ya jua sasa. Umeshanifahamu vizuri, siongee mengine hapa. Kasema basi hapa niweze kuyazungumza tena, lakini kimsingi niseme kabisa wote nimekaa nao nawajua. Kwa hiyo ni mambo tu ya kupita kwenye ubinadamu, ndo vitu vya kawaida kabisa.
Umesoma pamoja wale.
Wamesoma. Juma sasa mkubwa. Juma mkubwa bwana. Juma umri umeenda.
Nasikia ilikuwa kindergarten, ilikuwa sekondari, ni kweli?
Nani? Yani
Zuchu si la kwanza la pili, si afu mwingine si ni kweli?
ni kweli. Ni kweli Zuchu kindergarten Juma, kwa hiyo Juma mtu mzima bwana. Juma mwenyewe tuna watu mpate.
Usiniambie.
Shukuruni. Tuna Juma saizi mimi sina mpongezaga hapa. Akinunua nani renji ni haki yake kwa sababu umri unamruhusu kumiliki renji.
Kwa katika pale mashamsham mkubwa ni Juma.
We Juma, we hiyo shule inaitwa Juma amesoma shule inaitwa Bakili Muluzi.
Kaka yenu. Shule. Shule kunaitwa jina hilo.
Shule ya sekondari ya marehemu nani, Captain nani, Captain Komba.
Komba.
Ndo shule ya msingi, shule ya sekondari inaitwa Bakili Muluzi.
Muuzi.
Sio, umeshanifahamu vizuri? Hiyo anachosema wakati yeye Juma yuko Bakili Muluzi, kipindi iko ada ni ndogo, ndo marehemu Captain Komba anataka sasa kuwaleta kwenye revolution, unajua zile. Zuchu anasoma shule ya kindergarten hiyo inaitwa Sante Coleta, Sante Coleta Memorial. Nimetaja sawa? Memorial ama
Memory hivyo hivyo.
hebu itaje vizuri.
Memory.
Memorial Sante Coleta. Sasa hiyo Sante Colea, Sante nini, Sante Coleta ndo sasa Zuchu ndo anasoma ndo nini shule ya msingi, ndo anaanza kindergarten primary yeye.
Shule ya msingi. Primary.
Kwa Juma yuko Bakili Muluzi, Zuchu yuko Sante Coleta Memorial.
Coleta. Memorial.
Si umeshafahamu vizuri?
Mpaka majina tofauti.
Kwa mpaka watu watoke Vatican waje kuibadilisha shule. Leo
Anatafuta ngapi sasa hivi?
Juma mkubwa.
Kwa mafanikio yale yani ana deserve kabisa ni kwa umri wake.
Juma mkubwa. Juma ni wale wanatajaga miaka yangu, ukimuuliza miaka mingapi? 30 na something, 30 na something, taje hata something ni miaka gani?
Ngapi?
Itaje. Yuko na dadake ya Wema Sepetu, ataje yote miaka.
Akufundisha kudance lakini. Akufundisha kudance.
Ndio, lakini Juma sasa, Juma ni baba yangu mimi.
Ah, yes, sawa.
Mimi ninavyokaa kwenye mashamshamu, yani nafuata njia zake, ni baba yangu, ni mlezi, baba mlezi.
Mlezi, baba mlezi. Ah.
Mtu anasoma
Kwa hata haya magomvi yanakuuma sana.
yapi?
Haya magomvi yake yakitokea.
Ndio sasa, kwa sababu hana cha kupoteza. Kwa hiyo
Kwa nini kwenye kipindi hakuja? Kwa nini kwenye kipindi hakuja alafu siku ile?
sasa si mtu una cha kupoteza, unapoteza nini? Hebu Juma anapoteza nini sasa?
Watu hapo juzi hata wamezungumza kwamba ile kauli yake ya Jux.
Kwa miaka, hebu haya, mimi na wewe tumetoka nyumbani leo tutafuta maisha hapa. Pale tumetoka nyumbani tunatafuta nini? Tunatafuta maisha.
Maisha ya kweli.
200 300. Yeye ana kipi cha kupoteza sasa?
Alafu alizungumza ile issue kwamba Jux asipoana na Priscilla sio yule Wasafi wa mtoe. Baadaye tena akazungumza bwana si wanaoana si mwezi wa 4. Watu hawaelewi kwa nini kuna mafaili yanachanganywa sana.
Ni kawaida na Juma lazima azungumze hivyo kwa sababu ukiangalia katika vipindi vyote. Ukija Good Morning pale tuna wazee wetu, kuna Mzee Mbwela, kuna nani, kuna wazee wa minyama wako pale.
Sawa mnyama.
Lazima na mashamsham tupate wazee wa kutushikiza.
Ah, kwa Juma ndo mzee wa kipindi.
Ukija kwenye sports kuna, unajua kwa Juma mzee wa kipindi, yani ameshayaona kuliko sisi. Mimi nitapiga umbea gani sasa hizi nani?
Yuko mbele ya muda.
Wewe mtu anapinga haya sasa hizi juu watu wameshaoana huko, watu wanataka kuoana nini na nini. Nani anaumbuka pale?
Kipindi kina dhambi.
Kwa hiyo hapana, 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 hapana. Kama akasema hivyo, lakini sasa ndo mzee wetu na tutaendelea kumtunza, tuseme tu familia yake kutokea Morogoro. Juma tunaye na tutaendelea kutamba naye, tutaendelea kumtunza, afya yake itaimarika.
Sasa la mwisho kwa watu wa mashamshamu, watu wako pia wanakufuatilia pia 2025 hii hapa sasa tunaianza kabisa. Una lipi la kuambia?
Ya 2025 tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila kitu ambacho kimetokea. Haikuwa kwa uwezo wetu, Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo anapanga. Pengine asingekuwa mtu mwingine ningekuwa ni mimi, asingekuwa ni mimi wangekuwa ni Bongo Trend. Kila mtu kwa namna yake. Tumshukuru Mwenyezi Mungu. Mambo mengi ametushtusha, lakini pia ametubadilisha kwenye maisha. Sasa nakupa ujumbe kijana mwenzangu, usiishi kwa kusema kwamba watu watanionaje, kwa sababu wao watanionaje hawakusaidii wewe chochote. Ujala kwa sababu unaonea aibu, hujachukua mke wako kwa sababu unaonea aibu. Kwa hiyo usiishi katika misingi ya kwamba watu watanionaje. Ishi maisha yako, enjoy maisha yako, fata njia yako, kwa sababu hawakusaidii lolote. Ishi maisha yako. Tuko hapa, mimi nipo ndugu yenu, na nimepitia chumvi nyingi sasa hivi. Haki sasa hizi hata utakuni dadavu uniwezi. Nishapita kwa sababu kuna uchawi nishavuka. Kija mwenyewe sasa hizi unadunda.
Mishale mingi sana umekwepa.